Hii ni Celeb Africa TV. Kwenye upande wa michezo, moja kati ya habari ambayo imewashtua mashabiki wengi wa soka ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Yanga kumbakiza mshambuliaji wao ambaye alikuwa na majeraha anayefahamika kama Yacouba Songne, ambapo kuna siri nyuma ya pazia imewalazimu kufanya hivyo, ambapo habari za uhakika za ndani kabisa kutoka klabuni hapo zinasema kwamba star wa ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki ambaye ni raia wa Burkina Faso, ambaye amewaambia kuwa endapo atahitaji yeye kucheza katika timu hiyo ya Yanga kuna ulazima wa Yacouba Songne kuwepo, na ikitokea wamemkatisha kwenye mkataba wake hawezi kuja kucheza katika klabu hiyo ya Yanga na ataenda zake Zamalek ya nchini Misri. Yanga walivutika na kiwango alichokionyesha Aziz Ki kwenye kombe la shirikisho Afrika huku akifunga mabao matatu. Hivyo kocha Nabi alimuona kwamba ni mtu sahihi wa kuweza kutetea heshima ya klabu ya Yanga kimataifa. Lakini kuhusiana na chanzo hiko kinaeleza kwamba lengo la kumsajili Aziz Ki ni kumwongezea nguvu Fiston Kalala Mayele ambaye ni kinara wao kwa sasa klabu hiyo ya Yanga, ambaye anaongoza kwa mabao 14 katika ligi kuu bara. Lakini kuhusiana na Yacouba Songne, watu wengi wanajua alikuwa ni majeraha, na taarifa zinasema kwamba Yacouba Songne kwa sasa yuko kambini ya Victown Kigamboni na wachezaji wenzie, huku Yacouba Songne mwenyewe akifanya mazoezi yake binafsi. Lakini habari njema ni kwamba daktari wa Yanga Yusuf Amale amemthibitishia kocha Nabi kwamba Yacouba Songne anaweza kwa sasa akamtumia kwenye kikosi chake dhidi ya mechi zilizokuwa zimebaki, ambapo kuna uwezekano Yacouba anaweza akarudi uwanjani kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania au Mtibwa Sugar, na atakuwepo kwenye mchezo wa fainali jijini Arusha dhidi ya Coastal Union ambao ni kombe la Azam Federation Cup. Lakini kiungo huyo mshambuliaji Yacouba Songne ni baada ya Saido kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga, mambo yamebadilika, atabaki na kuichukua nafasi hiyo ya Saido Ntibazonkiza ambaye mkataba wake umekamilika tarehe 30 ya mwezi wa 5. Mimi naitwa Official Mariam na make sure kwenye upande wa michezo na kupa update zote ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii at Celeb Africa TV.
Adeyum chokanisha cross nzuri, Yacouba Songne! Kwani Dani Mgore mwenyewe anasemaje? Yule yule aliyelia na KMC analia na biashara, biashara zinazofanyika uwanja wa Mkapa anazipenda Yacouba Songne. Vyovyote unavyotaka mwite tu anavyopenda. Kwa mashabiki wa Young Africans wanapiga popcorn. Ili ni bao popcorn la Yacouba Songne, dodo chini ya mpera. Ni kama alisimama tu hivi asijue huu unakwenda wapi. Hii ni biashara isiyokuwa na risiti ya electronic kwa eneo ambalo kwa amesimama Yacouba. Full stretch Adeyum, hatimaye mipigo imejipa. Anasemaje yeye mwenyewe Dani Mgore juu ya bao hili? Eneo ambalo alikuwa amesimama ni caught off guard.